Gesi inapopanda itakutana na hewa kisha itatoka hapo.
Mkuu huyo wa wilaya ametoa kauli hiyo huko katika ukumbi wa Jamhuri Hall Wete wakati akifungua mafunzo ya elimu ya watoto njiti na matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wauguzi wa hospitali za mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kama tutatumia nishati iliyo safi, si ndio? Hatuharibu mazingira huku mituni na mambo mengine. Haya aliyoyasema daktari yakitokea, tutajua hayo ndio ni kudra ya Mungu mwenyewe, au sio? Lakini sisi hatutumii nishati iliyo safi, tuna mazingira tunayavuruga huko kwenye misitu.
Mapema mkurugenzi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation, Doris Mollel, amesema akina mama wajawazito wako hatarini kupata athari za kiafya kwa kuendelea kutumia nishati chafu ya kuni na mkaa wakati wa kupika.
Ujumbe kwa kina mama wajawazito juu ya matumizi ya nishati safi. Yaani nyinyi ndio watu wa kwanza mnaowapokea watu ambao wanawaleta viumbe hapa duniani. Kwa hiyo mnaweza mkawaongoza vizuri mpaka safari yao ya mwisho ya kumleta mtoto hapa duniani. Sisi tunaamini kwenye ubalozi wenu na tunaamini nyinyi ndio viongozi wakubwa wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye ajenda yake ya matumizi ya nishati safi.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, meneja mkuu wa kampuni ya Oryx Gas Zanzibar, Shuekha Omar Khamisi, amesema wameamua kutoa majiko ya gesi kwa wauguzi ili kuweza kuwarahisishia katika majukumu yao. Naye mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar, Ahmed Khalid, amesema kuwa kuwa na afya bora ni jambo la msingi katika maisha ya mwanadamu.
Ambao wanakutana na jamii nzima. Wauguzi wanakutana na wagonjwa, wakiwemo wagonjwa wa maradhi tofauti, lakini pia wakiwemo wajawazito, wakiwemo pia na watoto wachanga na watoto wadogo. Hii yote ni jamii ambayo inaathirika sana na matumizi ya nishati chafu ambayo ni kuni.
Wenyeji wetu katika kufanikisha shughuli hii. Kwa upande wa ofisi ya mrajisi, tutatoa kila aina ya mashirikiano kuhakikisha kwamba Doris Foundation inafanya shughuli zake hapa Zanzibar, Unguja na Pemba, kuona kwamba wananchi wetu wanapata mafanikio.
Wauguzi kutoka hospitali ya wilaya Kinyasini Wete wamesema wamefarijika sana katika kupatiwa msaada huo wa gesi.
Alafu gesi inarahisisha muda, hata ukainuka usiku mfano ukapata tatizo lolote, ni tofauti na kwenda kuwasha makaa na kuwasha kuni, na ukiwasha gesi ni mara moja.
Hasa hasa kwenye mazingira ya mama mjamzito, inaweza kupelekea changamoto nyingi ikiwemo kujifungua kabla ya siku zake kufika.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.